Mtembe na ni mkurugenzi Mtanzania katika taasisi ya Confucius, taasisi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, taasisi ambayo inafundisha lugha na utamaduni wa Kichina. Leo tumekuwa na tukio kubwa la kupokea vitabu vya Kichina, vitabu mbalimbali vya Kichina. Imekuwa ni desturi katika kudumisha uhusiano kati ya China na Tanzania, ambapo kampuni mbalimbali zinatoa misaada na kudumisha urafiki. Kampuni ya CCCC ambayo ni ya ujenzi imekuwa na desturi pia ya kutoa vitabu. Leo wametoa nakala za vitabu 43 ambao jumla yake, yani mada 43 ambayo jumla yake ni kama vitabu 200, 200, 250, 300 hivi zenye mada mbalimbali. Na nimezungumzia katika hotuba yangu kwamba vitabu hivi tulivyopokea angalau vitabu viwili ni muhimu. Viko vingi ambavyo ni muhimu. Kwa mfano kemia kwa vijana, uvumbuzi na ugunduzi kwa vijana, mambo ya teknolojia kwa vijana na kadhalika. Lakini vitabu vingine viwili ni muhimu sana. Kitabu cha kwanza ambacho kimeandikwa na Mheshimiwa Rais Xi Jinping kinaeleza kuhusu utawala. Tumekuwa sisi tukijua, tukijifunza na kuelewa utawala kwa maana ya kimagharibi, ile ambayo imetolewa na ama Marekani au Uingereza au hivi, good governance. Lakini sasa tunajifunza pia, tunapata nafasi au fursa ya kujua na kujifunza kuhusu utawala kwa maana ya watu wa Asia, utawala kwa maana ya China. Na tunapoangalia maendeleo ya China, teknolojia ya China ilivyo sasa hivi, ni muhimu sana kujua maana yao ya utawala ni nini, ili na sisi tuchukue yale mazuri ambayo wao wanayo yaweze kuwa katika serikali zetu, na hapa nazungumza kwa ujumla serikali za Afrika. Na kitabu cha pili ambacho pia ni kizuri, kwa kifupi tu, pia kimeandikwa na Rais Xi Jinping. Hiki ni kitabu ambacho kinaeleza kuhusu uhusiano wa China na dunia katika biashara. Kimeegemea, kinaitwa Road and Belt. Kimeegemea katika dhana ya kale kabisa ya China ambayo ni Silk Road. Na huu ulikuwa ni mtandao wa biashara ambako China ilikuwa inakuja mpaka Mashariki ya Kati na kutoka pale inaingia Ulaya na kuingia Afrika. Sasa hiyo dhana ya zamani za kale imebadilishwa upya sasa katika Road and Belt, ambako tunaangalia namna gani China wanafanya biashara na namna gani wanakuwa na maendeleo ya biashara kwa nchi nyingine na kwa nchi yao wenyewe. Na ni kutoka katika dhana kama hiyo ambapo tunaona namna ambavyo China wameendelea. Na ni vizuri kusoma hivi vitabu ili sisi wenyewe tujifunze wenzetu wanafanya nini. Ukiendelea kushikilia kitu chako tu au vile ulivyovizoea, huwezi kufanya hatua yote ile. Kwa hiyo ni vizuri watu waendelee kusoma vitabu na hasa vitabu ambavyo vinachagiza akili, vinafanya mtu uwe na akili ya uvumbuzi, akili ya ugunduzi na vitu kama hivyo.
My name is Lee from the China Communication Construction Company, so name is CCC. Because this bookshelf ceremony is the second time. Yeah, last year we already did one time, this second time. Because the purpose maybe is the books is a ladder of human progress. Progress. So is use this the flat is I think we will open a window of the Chinese culture and communicate with the Tanzania students or university. Second is I think this flat of the promote the Chinese and the Tanzanian people, the culture exchange, yeah, like this one, like that. And I hope in the, because Dar es Salaam University is the best, I think it's the best university in Tanzania. So we choose this place, make this plate, let the students learn more culture and know the Chinese culture deeply, deeply. And I think the future, this is second time, I think in the future, we will step by step donate more books to the Dar es Salaam University. Because now already, I think more than 200 books. I think every year we will donate more Books to the laboratory in Dar es Salaam University. Okay.
Thank you.
Okay, thank you, thank you.
Kwa majina anaitwa Febiana Brown, nasoma katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa tatu. Pia nasoma katika taasisi ya Kichina Confucius hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Betty Goodluck Mongi, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasomea kozi ya utawala katika chuo hiki cha Dar es Salaam.
Kwa sisi hapa tumekuja katika hii hapa sherehe hii hapa kama wanafunzi, pia sisi tumedansi katika hii sherehe, tumeperform dancing katika sherehe ya kuzindua vitabu katika hii taasisi ya Kichina Dar es Salaam.
Umuhimu wa event kama hii ni inaongeza uelewa na maarifa katika wanafunzi, kwa sababu kampuni hii ya Kichina na taasisi hii ya Kichina Confucius wame provide vitabu 200 ambavyo vinaelezea culture na society za Kichina. Kwa hiyo mwanafunzi atapata uelewa na maarifa mbalimbali kuhusiana na culture tofauti tofauti ambazo zinapatikana katika taifa la China. Na pia wametoa vitabu vya rais wao Xi Jinping ambaye ameongelea masuala ya uongozi bora, masuala ya development na masuala ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo wanafunzi katika chuo hiki watafaidika sana katika uelewa wakienda kusoma vitabu hivi, kwa sababu vitawaongezea maarifa na utambuzi katika mambo mbalimbali.
Na muda gani tangu umepata mafunzo haya?
Kwa sasa ni takribani mwaka na nusu tangia tumeanza kujifunza Kichina.
Kwa mimi hapa ni kwa sasa ni mwaka wa tatu tangu nimeanza kujifunza Kichina. Hapana, sio mara ya kwanza. Mwaka jana, mwaka 2023 pia walikuja kutoa vitabu katika hapa hapa maktaba yetu ya chuo.